Amjambo na habari za mchana, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wa Kivu News Info popote pale mlipo, ikiwa ni ndani ya nje ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Ni furaha kukaribisha tena katika matangazo yetu ya mchana wa leo ambako tumekuandalia mkusanyiko wa habari muhimu za kuaminika na zinazothibitishwa kutoka Kivu, Kivu Kaskazini, Ituri na maeneo mengine ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na katika matangazo yetu ya mchana leo tutakuletea taarifa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi, siasa, afya, maendeleo na matukio mengine muhimu yaendelea kuvutia hisia za wananchi. Basi endelea kuwa nasi hadi mwisho ili usikose taarifa yote muhimu. Mimi ni Teleje Longa, nini Kivu News Info, kila siku tunaendelea kuleta matangazo yetu tukiwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na basi kama leo ndio ulikuwa mara ya kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi kabla ya chochote kile ni kwamba nakusihi kufanya kitu kimoja kabla, hakikisha umesubscribe, like, comment na kushare, na kwa lugha anasema kujabone kueme vile vile na kupartager, kuendelea kusambaza habari kwa walio wengi zaidi. Na basi kama tayari utakuwa umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Mwanasiasa wa upinzani na mwanaharakati wa kidemokrasia Clovis Mutusuva amekamatwa na vyombo vya usalama siku ya Jumamosi tarehe 18 Julai mjini Beni, makao makuu ya muda wa mkoa wa Kivu Kaskazini. Kwa mujibu wa taarifa zilizopatikana, Clovis Mutuvusa alikamatwa wakati alipokuwa akiendelea na shughuli zake za kawaida ndani ya mji wa Beni kabla ya kupelekwa katika ofisi ya mkaguzi mkuu wa mahakama ya kijeshi kwa ajili ya kuhojiwa. Baada ya saa kadhaa za mahojiano, mamlaka za kijeshi iliamua kumweka rumande huku uchunguzi ukiendelea. Kwa mujibu wa hati ya kukamatwa iliyotolewa na mahakama ya kijeshi na kunukuliwa na vyombo vya habari nchini DRC, Clovis Mutusuva alihukumiwa kwa kosa linalodaiwa kusambaza habari za uongo, kosa ambalo sheria ya nchi linataja kuwa linaweza kuadhibiwa na kifungo cha miezi 2 au zaidi endapo mtuhumiwa atapatikana na hatia. Clovis Mutusuva ni mmoja wa sauti zinazofahamika sana katika eneo la Beni kutokana na ukosoaji wake mkali dhidi ya mauaji yanayohusishwa na waasi wa ADF pamoja na kile anachokiita utawala mbaya na ukiukaji wa sheria unaofanywa na baadhi ya viongozi wa umma. Kupitia video nyingi ambazo zimekuwa zikisambaa kwa kasi kwenye mitandao ya kijamii, Clovis Mutusuva ameonekana akihamasisha mamlaka kuongeza juhudi za kurejesha amani mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, huku akiwataka viongozi kuwajibika katika kulinda maisha na wananchi. Kukamatwa kwake kumezua hisia tofauti katika eneo la Beni na maeneo mengine ya nchi. Mara baada ya taarifa hizo kusambaa, makundi ya vijana, wanaharakati wa mashirika ya kiraia, viongozi wa harakati za kijamii pamoja na viongozi wa vijana huru walianzisha kampeni ya kumtaka aachiliwe huru chini ya kauli mbiu inayosema "Mwacheni huru Clovis Mutusuva". Ujumbe wa kumuunga mkono unaendelea kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii. Wafuasi wake wanasema hatua ya kukamatwa kwake inalenga kuzima sauti inakosoa hali ya usalama na utawala katika eneo la Beni. Kwa sasa mamlaka za jeshi bado hazijatoa taarifa zaidi kuhusu maendeleo ya uchunguzi huo, huku mashirika ya kiraia na wananchi wengi wakifuatilia kwa karibu hatua zinazofuata katika kesi hiyo. Wakati huo, wito wa kuheshimiwa kwa haki za mtuhumiwa na kufanyika kwa mchakato wa haki kwa uwazi unaendelea kutolewa na wadau mbalimbali. Hali ya kisiasa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kutawaliwa na mjadala kuhusu mchakato wa mazungumzo ya kitaifa jumuishi ulioanzishwa na Rais Felix Antoine Tshisekedi kufuatia mkutano uliofanyika Jumatatu tarehe 17 Julai na viongozi wa madhehebu mbalimbali ya nchi wakiongozwa na Kardinali Ambongo. Hatua ya Rais Tshisekedi inalenga kuwaleta pamoja wadau mbalimbali wa kisiasa na kijamii ili kujadili mustakabali wa taifa, kurejesha hali ya utulivu na kutafuta suluhisho la changamoto zinazoendelea kulikabili taifa, hasa hali ya usalama mashariki mwa nchi pamoja na mvutano wa kisiasa unaoendelea. Katika kuendeleza mchakato huu, Baraza la Maaskofu Katoliki nchini Kongo CENCO kwa kushirikiana na Kanisa la Kristo nchini Kongo SS lilianzisha rasmi siku ya Jumamosi tarehe 18 Julai mashauriano ya makundi mbalimbali ya kisiasa ili kufanya maoni yao kuhusu mfumo wa malengo ya mazungumzo hayo. Katika hatua ya kwanza mashauriano hayo, viongozi wa dini walikutana na viongozi wa muungano wa upinzani unaojulikana kama C64 ambao limekuwa wakipinga sera mbalimbali za serikali ya Rais Tshisekedi. Mazungumzo hayo yalijikita pia katika maandamano yaliokuwa yamepangwa kufanyika tarehe 12 Julai yakilenga kushinikiza kujiuzulu kwa Rais Felix Antoine Tshisekedi. Hata hivyo, viongozi wa dini wamewasihi viongozi wa upinzani kuzingatia umuhimu wa mazungumzo badala ya kuongeza mvutano wa kisiasa. Kwa mujibu wa msemaji wa kanisa la Kristo nchini Kongo, Eric Senga, pande zote zilipata nafasi ya kubadilishana mawazo kwa uwazi kuhusu mchakato huo. Alieleza kuwa viongozi wa upinzani waliohoji kwa kina namna mazungumzo hayo yatakavyokuwa kwa kweli na kuyajumuisha wadau wote bila ubaguzi. Pia alitaka kufahamu hatima ya mjadala kunahusu marekebisho ya katiba ya nchi, jambo ambalo limeendelea kuzua mabishano makubwa kati ya serikali na upinzani. Muungano wa C64 ulianzishwa mahususi kupinga mpango wa serikali wa kufanya marekebisho ya katiba ambao upinzani unaona unaweza kufungua njia ya mabadiliko yanayoweza kuathiri misingi ya kidemokrasia nchini. Kwa upande wao, viongozi wa dini wameelewa kwa dhamira waliopewa na kuwaleta pamoja wananchi wote wa Kongo bila kujali tofauti zao za kisiasa, kikabila au kidini ili kujenga mazingira ya maelewano, maridhiano na mazungumzo ya kweli kuhusu masuala yote muhimu yanayohusu mustakabali wa taifa. Mchungaji Eric Senga amesema lengo ni kuhakikisha kuwa Wanakongo wanakaa pamoja katika mazingira utulivu na makubaliano ambapo hoja zote za maslahi ya kitaifa zitajadiliwa kwa uwazi na kwa kuheshimiana. Wakati huo viongozi wa dini wametangaza kuwa mashauriano hayataishia tu kwa muungano wa C64 pekee. Wamepanga kuendelea kukutana na vyama vingine vya kisiasa, makundi ya kiraia, ya viongozi wa kijamii pamoja na wadau wengine. Muhimu ni kuhakikisha mchakato wa mazungumzo ya kitaifa jumuishi na kuwa shirikishi na inawakilisha maoni ya makundi yote ya jamii hii. Kwa sasa macho wengi yameelekezwa katika mkutano wa viongozi wa upinzani unaotarajiwa kufanyika leo Jumatatu tarehe 20 Julai, ambako wanatarajiwa kutangaza rasmi ikiwa maandamano yaliyopangwa kufanyika tarehe 22 Julai yatayarishwa kufutwa au yataendelea kama ilivyopangwa. Mratibu wa shirika la kiraia MCLA DRC Alphonse Mfariji Nestor amezungumza kupitia kipindi cha Pambazuka kinachorushwa na redio ya kijamii Nguvu ya Uvira leo Jumatatu tarehe 20 Julai, akigusia masuala kadhaa kuhusu maendeleo ya hali ya kijamii katika mji wa Uvira. Akianza, Alphonse Mfariji amehoji kuhusu matumizi ya dola za Kimarekani 100,000 ambazo kwa mujibu wake zilitolewa kwa gavana wa Kivu Kusini Jean-Jacques Purusi kwa ajili ya kusaidia waathirika wa mafuriko yaliyokumba jiji la Uvira. Amesema wananchi wana haki ya kufahamu fedha hizo zilitumika vipi na matokeo yake gani yaliyopatikana hadi sasa, akitaka kuwepo kwa uwazi katika usimamizi wa fedha za umma. Katika hoja ya pili, ametoa wito kwa maafisa wa usimamizi wa usafiri barabarani Rulage wanaofanya kazi katika eneo la Mulongwe kuhakikisha wanadhibiti vizuri msongamano wa magari kwa kurahisisha kazi za kampuni inayotekelezwa ujenzi wa ukarabati wa barabara katika eneo hilo. Amesema ushirikiano kati ya watumiaji wa barabara na mamlaka husika ni muhimu ili mradi huo ukamilike kwa wakati. Akizungumzia hali ya kisiasa nchini, Mfariji amepongeza uamuzi wa Rais Felix Antoine Tshisekedi wa kukubali kufanyika kwa mazungumzo ya amani. Hata hivyo, amesisitiza kuwa ili mazungumzo hayo yawe na matokeo chanya, ni muhimu pia kushirikisha makundi ya wazalendo ambao wamekuwa wakishiriki katika mapambano dhidi ya makundi yenye silaha mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mwisho, mratibu huyo amekumbusha wakazi wa maeneo wa Uvira na maeneo jirani kuwa kesho kutwa Jumanne tarehe 22 Julai, msanii maarufu Mr Gave atazikwa mjini Uvira. Amehimiza wananchi, marafiki wa sana, mashabiki wake kujitokeza kwa wingi kumpa heshima za mwisho msanii ambaye alitoa mchango mkubwa katika mziki wa eneo hilo. Kauli hizo zimetolewa wakati ambako masuala ya uwajibikaji wa viongozi, juhudi za kurejesha amani mashariki mwa nchi pamoja na maandalizi ya mazishi ya msanii Mr Gave vinaendelea kuwa miongoni mwa mada kuu zinazovutia hisia za wananchi katika mkoa wa Kivu Kusini.
Umuhimu nayo habari ni ya maana ambazo tuwakorde ingine 2 minutes kwa avantage ya Uvira.
No, kuita mapema usi kuita usi mapema ni ya maana, Alphonse Mfariji.
Ndio nasikia na pesha tutaamelioriwa na mwalimu. 40,000 ilikuwa affecté Uvira. Gouverneur kisha kufika hapa sasa alitoka Kinshasa 2 jours tu akufanya kasafiri kwenda Belgique. Na mpaka saa hii mvula inataka anza, alors que kwa ile pesa kwa kiasi ikatengeneza Kilomoni juu ya kuangalia namna gani jinsi ya kuplanir maavenues, na unaenda kuelewa kwamba ile pesa mpaka saa hii hayatoka. Tuko najiuliza, eske gouverneur akienda na gouvernorat itafanya kazi? Naona visi gouverneur iko na ndio kwa maana tuko nalomba ile pesa itoke na ianze kazi ya kusaidia Uvira. Ingine habari tuko naongea juu ya RN5 basi anza Mulongwe, tuko naomba serikali hatutakuwa na batuaji wa mataxi, ndio tunaona serikali angalie kisha kusaidia watu kutoa ile mamarshe ile magari, kuangalia namna gani jinsi ya kusema kwamba baachia entreprise fasi, baangalie namna gani watatengeneza barabara pale juu ma 2 jours 3 jours wataanza kabulimbo kulikuwa Mulongwe. Tuko tunalomba PCR, tuko tunalomba la polisi yote kwa ujumla kuangalia namna gani ya kutoa ile mamagari mbaya, ili mamagari yote yanaletea maembouteillage mlikuwa Mulongwe juu entreprise iendelee. Na kuhusu maongezi Yene rais aliitika maongezi kuzungumuza juu ya amani, kuangalia namna gani tutapata amani.
Asante sana.
Tuko tunalomba katika ile maongezi kuangalia namna gani jinsi ya kutia ndani usi wazalendo wa participe juu paske mzalendo alipigana, mzalendo alikufa juu ya nchi. Tuangalie namna gani nao watakuwa mwele mazungumzo juu ya kesho yake, nao waangalie kwenye watakuwa wasiwatie mubarabara. Mais au moins nimalizie kusema kwamba tuko na donc, tuko na naambia raia kwamba mercredi kutakuwa ndio mazishi ya msanii wetu Mr. Gaga ambao tunalia kwa pamoja. Mais aussi ko aussi programme ya opposition ambayo inaandaa marche.
Waziri wa nchi anahusika na sheria na mlinzi wa mihuri ya serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Guillaume Ngefa, ametangaza kuanzishwa kwa uchunguzi wa kina kufuatia madai ya kuwepo kwa uchimbaji haramu wa madini pamoja na kile kinachodaiwa kuwa ni dosari katika utendaji wa mfumo wa ndani ya wilaya ya Mwenga mkoani Kivu Kusini. Katika taarifa iliyotolewa siku ya jana juu tarehe 19 Julai, Waziri Ngefa amesema uamuzi huo umefikiwa baada ya kupokea taarifa kutoka kwa wabunge wa kitaifa wanaowakilisha Mwenga, Tresor Lutala Mutiki, ambaye awasilisha malalamiko mbalimbali kuhusu namna sekta ya madini inavyosimamia pamoja na utendaji wa baadhi ya taasisi za mahakama katika eneo hilo. Kwa mujibu wa waziri huyo, taarifa alizipokea zinaibua wasiwasi mkubwa kuhusu uwepo wa vitendo vinavyoweza kuhusisha uchimbaji wa madini kinyume cha sheria, udanganyifu katika biashara za madini na mapungufu katika utoaji wa haki. Baada ya kupokea taarifa hizo, Guillaume Ngefa amesema ameagiza mara moja idara zilizo chini ya wizara yake kuanza taratibu zote za kisheria zinazohitajika pamoja na kuwasiliana na ofisi za uendesha mashtaka zenye mamlaka ili kufungua uchunguzi rasmi. Amesema hatua inalenga kuhakikisha ukweli wote unafahamika, wahusika wanatambuliwa na kila mtu atakayebainika kuhusika na vitendo vya kiukaji wa sheria anawajibishwa mbele ya vyombo vya sheria. Waziri ameeleza kuwa maagizo hayo yanatekeleza maelezo yaliyotolewa na Rais wa Jamhuri Felix Antoine Tshisekedi wakati wa kikao cha mwisho cha baraza la mawaziri ambako serikali ilisisitiza haja ya kuimarisha mapambano dhidi ya uporaji wa rasilimali za taifa na uadilifu wa kiuchumi. Guillaume Ngefa amesisitiza kuwa vita dhidi ya uchimbaji haramu wa madini, biashara ya magendo ya madini na nyingine za uhalifu wa kiuchumi ni miongoni mwa vipaumbele vikuu vya wizara yake. Aidha, amesema serikali haitavumilia ukiukwaji wowote wa sheria, akionya kwamba endapo uchunguzi utathibitisha madai, wahusika wote watafikishwa mbele ya vyombo vya sheria bila kujali nafasi zao au wazi zao katika jamii hii. Tangazo hilo linakuja wakati ambako serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaendelea kuongeza juhudi za kuboresha usimamizi wa sekta ya madini ambayo ni moja ya nguzo muhimu za uchumi wa taifa, lakini imekuwa ikikabiliwa na changamoto za uchimbaji haramu, biashara ya magendo na matumizi mabaya ya rasilimali. Kwa miaka mingi maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan eneo la Kivu Kaskazini na Kusini na Ituri, yamekuwa yakitajwa mara kwa mara kuwa miongoni mwa maeneo yanayokumbwa na mtandao wa uchimbaji haramu wa madini wa dhahabu, coltan, cassiterite na madini mengine yenye thamani kubwa. Hali hiyo imekuwa ikisababisha serikali kupoteza mapato makubwa, huku wakati mwingine mapato yao yakidaiwa kuifadhili shughuli za makundi yenye silaha yanaendelesha vita katika eneo hilo. Hata hivyo, hadi sasa hakuna tamko, hakuna hitimisho lolote la kisheria lililotolewa kuhusu madai yanayohusu Mwenga. Uchunguzi ulioagizwa na waziri wa sheria ndio utakaobaini ukweli wa tuhuma hizo, kubainisha kiwango cha ukiukwaji wa sheria endapo upo, pamoja na kuwajibisha wahusika kwa mujibu wa sheria za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Wagonjwa 10 walikuwa wamepatiwa matibabu ya ugonjwa wa virusi vya Ebola wamepona na kuruhusiwa rasmi kutoka katika kituo cha matibabu cha Ebola kilichopo Ninzi ndani ya wilaya ya Djugu mkoani Ituri. Hafla ya kuaga wagonjwa ilifanyika siku ya Jumamosi mbele ya viongozi wa serikali, wahudumu wa afya na wananchi, huku ikihudhuriwa na gavana wa kijeshi wa mkoa wa Ituri Jenerali Mkuu Gabi Kasongo, ambaye pia yupo katika ziara yake ya kwanza rasmi ndani ya maeneo ya mkoa huo tangu ateuliwe kushika uwazifa huo. Ziara ilianza wakaa kwa mapokezi ya heshima za kijeshi kabla ya gavana kuelekea katika kituo cha matibabu cha Ebola kushuhudia hafla ya kuachia wagonjwa hao waliothibitishwa kupona baada ya kukamilisha matibabu yao. Hali ya furaha na hisia kali ilitawala katika manusura hao walipokuwa wakitoka katika kituo hicho, wakipokelewa kwa makofi na shangwe kutoka kwa wahudumu wa afya, familia zao na wananchi waliokuwa wakijitokeza kushuhudia tukio hilo. Baadhi ya wagonjwa waliopona walitoa ushuhuda kuhusu safari yao kupambana na ugonjwa wa hatari, wakieleza kuwa walipata huduma bora kutoka kwa madaktari.
Na wauguzi waliokuwa wakiwahudumia. Mmoja wa manusura hao amesema mara baada ya kugundulika kuwa ameambukizwa virusi vya Ebola, aliamua kufika haraka katika kituo cha matibabu ambako alipokelewa vizuri na kuanza kupatiwa huduma za kitabibu. Amesema kutokana na juhudi za wahudumu wa afya pamoja na neema za Mungu ameweza kupona na sasa anarudi nyumbani akiwa na afya njema. Anawashukuru madaktari, wauguzi, wafanyakazi wote wa kituo hicho kwa kujitolea kuokoa maisha yao. Mgonjwa mwingine aliyenusurika alieleza kuwa alianza kuonyesha dalili za Ebola baada ya kuwasiliana na mtu mmoja wa mwanafamilia alikuwa tayari ameambukizwa ugonjwa huo. Alisema alianza kupata kuharisha, kutapika mara kwa mara pamoja na uchovu mkubwa wa mwili kabla ya kupelekwa katika kituo cha matibabu ambako baada ya siku kadhaa za uangalizi wa karibu alifanikiwa kupona kabisa. Akizungumza baada ya hafla hiyo, gavana wa kijeshi wa mkoa wa Ituri Jenerali Mkuu Gabi Kasongo alipongeza manusura hao kwa ushindi walioupata dhidi ya ugonjwa huo na kuwahimiza kurejea katika maisha yao ya kawaida bila hofu wala unyanyapaa. Pia aliwataka kutumia uzoefu wao kuwapa matumaini wananchi wengine kwa kueleza kuwa Ebola inaweza kutibiwa endapo wagonjwa watafika katika kituo cha afya na kufuata mwelekezo maalumu wa afya. Kwa upande mwingine, gavana amewataka wakazi wa Djugu na mkoa mzima wa Ituri kutopuuza ugonjwa huo, akisema kuwa Ebola bado ipo na inaendelea kuwa tishio kubwa kwa jamii hii. Amehimiza wananchi kuendelea kuheshimu hatua zote za kujikinga ikiwa ni pamoja na kunawa mikono mara kwa mara, kuepuka kugusana na watu wenye dalili za ugonjwa bila tahadhari, kutoa taarifa mapema kwa wahudumu wa afya wanapoona dalili zinazofanana na Ebola pamoja na kufuata mwelekezo yanayotolewa na mamlaka za afya. Baada ya hafla hiyo, Jenerali Gabi Kasongo alitembelea miundombinu mbalimbali ya kituo cha matibabu cha Ebola cha Ninzi kinachojengwa kwa ushirikiano wa shirika la kimataifa la Alima ili kujionea uwezo wa kituo hicho katika kuhudumia wagonjwa na kukabiliana na mlipuko huo hatari. Ziara inafanyika wakati ambako Ituri bado inaendelea kuwa kitovu cha mlipuko wa 17 wa Ebola nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mamlaka za afya zinaendelea kuimarisha huduma za matibabu, ufuatiliaji wa waliokutana wagonjwa pamoja na kampeni za uhamasishaji wa jamii ili kudhibiti kuenea kwa virusi hivyo. Wataalamu wa afya wanaendelea kusisitiza kuwa wagonjwa wanaowahi kufika kwenye vituo vya matibabu wana nafasi kubwa ya kupona, huku wakitoa wito kwa wananchi kushirikiana na wahudumu wa afya ili kuzuia maambukizi mapya na kulinda maisha ya jamii hii. Rais wa Rwanda Paul Kagame, ambaye pia ni mwenyekiti wa chama tawala cha FPR, ametoa kauli kali kuhusu hali ya usalama wa nchi yake na mgogoro unaendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akisisitiza kuwa Rwanda itaendelea kulinda usalama na uhuru wake dhidi ya kile alichokitaja kuwa ni vitisho vinavyoikabili. Akizungumza mbele ya ofisi ya kisiasa ya chama cha FPR siku ya Ijumaa tarehe 17 Julai, Kagame alisema kuwa Rwanda haitakubali kushinikizwa wala kunyamazishwa kuhusu masuala yanayoiona kuwa ya msingi kwa usalama wake. Hotuba hiyo imekuja katika kipindi ambacho uhusiano kati ya Kigali na Kinshasa unaendelea kuwa wasiwasi mkubwa, huku pande zote mbili zikiendelea kutofautiana kuhusu mgogoro mashariki mwa DRC. Katika hotuba yake, Kagame alikosoa vikali kile alichokisema ni juhudi za baadhi ya mataifa na wadau wa kimataifa kupuuza hoja za usalama zinazotolewa na Rwanda. Amesema hakuna mtu anayeweza kunyamazisha Rwanda kwa kutumia vitisho au shinikizo. Aliongeza kuwa njia pekee ya kumfanya yeye binafsi anyamaze ni pale atakapokuwa amefariki dunia. Kwa mujibu wa Kagame, Rwanda haiwezi kukubali mazingira ambayo kwa mtazamo wake yanaweza kuruhusu makundi yanayotishia usalama wake kuendelea kuwepo bila hatua kuchukuliwa. Katika sehemu nyingine ya hotuba yake, rais huyo alisisitiza kuwa maisha ya kila binadamu yana thamani sawa na kwamba serikali yake inaamini katika sera zinazobagua watu kwa misingi yoyote. Alikiri kuwa Rwanda ni nchi ndogo ikilinganishwa na mataifa mengine, lakini anaonya kuwa udogo wa nchi hiyo haupaswi kutafsiriwa kama udhaifu. Kagame alisema kuwa ingawa Rwanda inaweza kukumbwa na shinikizo kutoka nje, haitakubali kamwe juhudi zinazolenga kuhatarisha uwepo wake kama taifa huru. Akizungumzia hali ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Kagame alirejea kauli ambazo zimekuwa zikitolewa na baadhi ya viongozi kuhusu kutangaza kutaka kuangamiza waasi wa M23. Kwa mujibu wake, kauli hizo hazilengi kundi hilo pekee, bali pia zinaelezwa dhidi ya Rwanda yenyewe. Alisema kuwa iwapo kutatokea jaribio la kutishia usalama au uwepo wa Rwanda, nchi yake itakuwa tayari kujilinda kwa uwezo wowote ulionao. Kauli hizo zimetolewa wakati ambako Rwanda inaendelea kukabiliwa na shinikizo kutoka kwa baadhi ya Washirika wa kimataifa. Marekani imeweka vikwazo dhidi ya baadhi ya maafisa wa jeshi la Rwanda pamoja na taasisi za na kampuni zinazohusishwa na madai yanayounga mkono waasi wa M23. Serikali ya Rwanda imeendelea kuyakanusha madai na kusisitiza kuwa hayaungi mkono kundi hilo. Kwa upande mwingine, Umoja wa Mataifa pamoja na baadhi ya nchi za Magharibi wanaendelea kueleza kuwa wana ushahidi unaoonyesha ushirikiano kati ya Rwanda na M23, madai ambayo Kigali imekuwa ikipinga mara kwa mara. Hotuba ya Kagame inakuja wakati ambako juhudi mbalimbali za kidiplomasia na kumaliza mgogoro mashariki mwa DRC bado haijazaa matunda yaliyotarajiwa. Miongoni mwa juhudi hizo ni mkataba wa Washington ambao unalenga kuimarisha usalama na kujenga mazingira ya amani kati ya DRC na Rwanda, pamoja na mchakato wa mazungumzo unaoendelea nchini chini ya upatanishi wa Katari kupitia mchakato wa Doha. Hata hivyo, licha ya mikutano kadhaa kufanyika, serikali ya Kinshasa na waasi wa M23 bado hawajafikia makubaliano kuhusu masuala muhimu yanayosababisha mgogoro huo kuendelea. Hatua nyingine ya mazungumzo yanayofanyika nchini Uswisi inatarajiwa kuleta mwelekeo mpya katika mchakato, lakini haikuweza kufanikisha maendeleo yaliyokuwa yanatarajiwa. Changamoto nyingine zimejitokeza kutokana na kuzorota kwa hali ya usalama katika Mashariki ya Kati, jambo ambalo limeelezwa kupunguza kasi za juhudi za baadhi ya wapatanishi wa kimataifa. Pamoja na lio, viongozi wa kitaifa, kikanda na wa kimataifa wanaendelea kutoa wito kwa pande zote zinazohusika kuheshimu makubaliano yaliyofikiwa katika mchakato mbalimbali ya amani na kuepuka vitendo vinavyoweza kuongeza mvutano. Hata hivyo, hadi sasa wito bado na haujaleta mabadiliko makubwa katika hali halisi ya usalama mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Watazamaji wa masuala ya kisiasa wanaeleza kuwa tofauti za tafsiri kuhusu utekelezaji wa makubaliano ya amani zinaendelea kuwa miongoni mwa sababu zinazocheleweshwa kupatikana kwa suluhisho la kudumu katika mgogoro huu. Mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info, na hapo ndipo tunafika mwisho wa matangazo yetu ya mchana wa leo kwa tarehe 20 Julai mwaka 2026. Tunashukuru sana kwa kuendelea kutuchagua na kuwa nasi na kuendelea kutuamini kama chanzo chako cha habari za kuaminika. Usisahau kuendelea kufuatilia kupitia majukwaa yetu ya kijamii kwa taarifa zinazowasilishwa kila wakati. Ikiwa bado hujajiunga na familia ya Kivu News Info, jiandikishe kwenye ukurasa wetu wa YouTube, tufuate Facebook, TikTok, Instagram pamoja na kushirikia habari zetu kwa wengine. Kwa niaba ya timu nzima ya Kivu News Info, mimi ni Loge Longo na kutakia mchana mwema, amani na baraka tele, na asante sana kwa kuendelea kuwa nasi na kutana tena katika taarifa zetu zijazo.